For the public consumption. G-Man is here.
Ni muda mrefu umekwisha kupita rapper Kanye West hajihusishi na matumizi ya mitandao ya kijamii hasa Instagram pamoja na Twitter, na kuna ile ambalo ameweza kulifanya kwa kuvujisha chats kati yake na tajiri lakini pia mmiliki wa mtandao wa X ama Twitter Elon Musk, na hizi ni chats ambazo alimtaka mtu aitwaye Ian Corner kuzivujisha na imekuwa hivyo. Kwenye chati hizi rapper Kanye West kwa mara ya kwanza amefunguka kuwa hana matatizo ya kiakili kama ambavyo watu wanamchukulia, yani bipolar, na kuwa ana tatizo la usonji ama autism, na ni tatizo ambalo alilipata kwenye ajali ya gari. Kwenye hii conversation ya Elon Musk na rapper Kanye West, rapper Kanye West alikuwa akimlalamikia Elon Musk kwa kudai kwamba ni rafiki gani. Kwanza kwenye maelezo yake aliandika hivi Kanye West kwenda kwa Elon Musk: ni lini tutazungumza? Kuna kitu chochote ambacho ninakudai ama unanidai? Haupaswi hata kuzungumza na mimi, lakini kama utahitaji tuzungumze, mazingira ya ukaribu wetu inabidi yabadilike. Mimi sina tatizo la kiakili, nina dalili zote za usonji kutokana na ajali ya gari ambayo nilipata. Haiwezekani ukawa unamtazama Kim Kardashian akinitenga pamoja na watoto wangu, na wewe hauzungumzi kitu chochote hadharani, na kisha unaniita mimi ni rafiki yako ili niwalete watu kupitia mtandao wako ambao kwa sasa unasuasua. Yaani hapa ni kama inaonyesha hakuna maelewano ama hakuna ukaribu positive kati ya Elon Musk pamoja na Kanye West, ukizingatia wawili hawa wamekuwa na urafiki mkubwa sana muda mrefu. Na Kanye West hapa ambacho anakizungumza ni kuwa kuna vitu haviko sawa kati yao, lakini ambao limeweza kuchukua nafasi kwa kuzingatiwa ni hiki ambacho amekisema Kanye West, ambaye miaka 4 hivi karibuni alikuwa akihusishwa kuwa ana bipolar, yani matatizo ya kiakili, lakini yeye kudai kuwa hapana, hana matatizo ya kiakili na kuwa ana tatizo la usonji ambalo hii ni tatizo la kihisia linalotokea kwa watu tangu wakiwa na utoto, yani kuathiri uwezo wao wa kuwasiliana na watu wengine, lakini pia ni tatizo ambalo huwa si la kawaida na ni ngumu sana kuonekana kwa mtu. Hii ni tatizo ambalo pia humfanya mtu kutokuwa na ushirikiano mzuri sana na watu, lakini pia kuwa na kauli kali wanazozitoa kwenye mawasiliano yao. So hiki ndicho ambacho Kanye West kwa sasa amefunguka kwa kudai ya kuwa ana usonji na sio tatizo la akili kama ambavyo tangu mwanzo ilikuwa ikifahamika. Ajali ambayo naizungumzia hapa rapper Kanye West ni ile ambayo alipata mwezi Oktoba mwaka 2002, ambayo alisinzia kwenye gari na kumpelekea kupinduka ama kupata ajali kwenye gari na kumpelekea kuumia vibaya sana kwenye eneo la taya mpaka kufungwa nyaya na pia kumuinspire kurecord hit ambayo ilifanya vizuri sana itwayo Through the Wire. Hii hapa ni SnS Managing.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.